Kwa ndege ni wai mechi ya dabi ya Kariakoo.
600,000.
Pole sana.
600 nimelipa.
Godi, kwa sababu ya gharama uliyotumia mimi naomba nikupunguzie kwa kukupa euro euro 10.
Au nikuonyeshe tiketi ya ndege? Nyie msitake tuanze kusema mambo mengine yanaumiza.
Pole sana my brother, pole sana.
Sisi mashabiki tumefanya majukumu yetu.
Hii euro 10 itakusaidia kwenye mambo yako. Pole sana.
Asante shehe wangu.
Pole sana.
Afadhali mwezi mtukufu kama unapata taila sikukuu ya mtoto.
Kula na tende kidogo.
Euro.
Umenielewa vizuri Sadede?
Subiri waione euro, niwaweke hivi waione vizuri.
Sisi Waislamu
Huyu malkia unajua.
Hiyo hamna ngapi hiyo?
tukiwa na hasira mwezi mtukufu mnaweza mkatufungulisha.
Watakalkulate madunduka.
Lakini niwaambie ukweli.
Ndio.
Mashabiki tulitekeleza majukumu yetu mpaka asubuhi kufikia siku ya mechi saa 7 mchana. Mashabiki zaidi ya 40,000 wamekata tiketi.
Ndio.
Bodi ya ligi wameahirisha mechi saa 8 mchana. Kikanuni huwezi kuahirisha mechi masaa machache kama yale yalobakia.
Sababu ni ipi? Wanasema sababu ya kiusalama.
Huwezi.
Usalama gani?
Huwezi.
Kuna mtu kazulika?
Alafu tunaposema wajiuzuru, kujiuzuru ni sehemu ya uwajibikaji wa kazi.
Kuna mtu kafanywa nini? Tunamaanisha
Nyie hamjui kama kuna mtu kwenye gofu kajiuzuru huko? Kiongozi mkubwa kabisa kaona madudu ameyafanya, kaona bora liende, bora aache, asilaumiwe.
Washafanya wengi.
Hawa TFF kujiuzuru kazi nini?
Wakina Job Ndugai yeye nani?
Alafu mbona yeye kalia anataka kujiingiza kwenye chaka ambalo sisi hatukumuhusisha? Kwani yeye ni mwenyekiti wa bodi? Yeye si rais wa chama cha soka?
Hatulie.
Sisi tumeruka na wale, sio yeye.
Sasa hapo ndo inakuja kuonekana kauli katoa yeye.
Sasa yeye ndo anajichanganya mtu mzima, rafiki yangu.
Kaamrisha yeye.
Alafu unapigiwa simu unaongea kamkumbe kabisa president. Kweli.
Kitu akacheze sinema. Sinema.
Mbona sinema wanaigiza watu wa maana sana?
Serious. Unasema umefaidika, sisi tumefaidika kwenye uongozi wako. Wewe ndio umemleta Pacome.
Wewe unajua nini?
Wewe ndio umemleta Aziz Ki wewe. Wewe umeenda kumtafuta Max Nzengeli.
Unajua sinema? Afu eti ndio anasema wasaidia.
Wewe umemleta Engineer Hersi, unasema sisi ndio tunafaidika.
Katusaidia.
Kwani hawajafaidika Simba kwenye uongozi wako?
Aha, mimi nimegundua. Unajua nini?
Uwekezaji uliofanyika na Gharibu nitakukata koo ilidunduka.
Ile documentary imeuma. Unaikumbuka documentary ya Yanga ile?
Iliyofanyika Cinemax kule. Naikumbuka.
Kwa hiyo kumbe anatuona waigizaji kwa sababu ya ile documentary.
Hajatajwa mule.
Sasa mbona Rais Samia mbona kafanya ile documentary? Uijui ile Royal Tour?
Hakutajwa mule kwenye documentary.
Kutajwa rais wa mpira.
Maskini. Wewe muonekana.
Akaona mafanikio ya Yanga yeye hayumo. Ndio maana akasema tukaigize.
Sasa
Poa president, tutaenda kuigiza.
Kuigiza kupo, kaigiza Mama Samia Royal Tour.
Tushushe daraja basi.
Wa Yanga wasiigize.
Mwacha tushushe daraja, tushushe daraja basi. Tupokonyeni pointi, mchezo hatuchezi tena.
Mcheze, hatuchezi, tumemaliza.
Oya, si wajeuri hapa hatuchezi. Hasa kama hatuchezi.
Kwa maana yake ligi itakuwaje sasa? Itakuwa na mnyama peke yake na
Ligi vipi?
Watajua wenyewe.
Ligi vipi? Ligi gani unazungumza?
Ligi ipi? Ligi ipi unasomea wewe?
NBC.
NBC. Si bado tunaendelea na mechi nyingine.
NBC.
Si tunaenda kucheza Tabora?
Yaani mkishushwa sasa daraja mama.
Tukishushwa daraja. Tutacheza kwani ligi ya chini timu zingine zipo?
Na tutashangilia.
Tutacheza. Tutapanda daraja, tutakutana nao tena.
Mtaanza kucheza na stendi.
Lakini akili itakuwa imeingia, akili itakuwa imeingia kwenye kichwa.
Tutapeleka proposal kwa Azam watuoneshe.
Sisi tunachotaka adabu na kurekebisha mpira wa Tanzania.
Basi.
Lakini Godi, swali ni kwamba ligi itamalizika bila mchezo mmoja, mchezo mmoja umesalia.
Tupo tayari, tupo tayari.
Hasa wewe unaongea nini? Huu mchezo si ufanye kama umekuwa sare tu, kwani shida nini? Fanya mchezo kama sare bila bila, mechi imeisha bila bila. Gawa moja huku moja huku, mechi ligi endelee, mechi zikiisha bingwa ataonekana.
Shughuli imeisha.
Au nyinyi mnadhani wale tukicheza nao ndio kwamba watapatia ubingwa? Wanatuweza wale.
Godi, sasa hivi Simba amesema anakutaka kwelikweli.
Wanatuweza. Madunduka ngoja.
Kwenye wanataka kwenye nini? Mara nne mfululizo.
Kolo mwenye nidhamu na mwenye akili timamu ajitokeze mbele aseme anataka kucheza na Yanga. Hiyo mwenye nidhamu. Oya, tukisema sisi sasa tunataka kucheza, tukisema mtaona sababu zao. Mtaona.
Wanavyoleta sababu. Wapeni tuzo pointi 3.
Sasa hizi tunasema sisi hatuchezi. Wanajifanya kama wanautaka. Tukisema sisi sasa tunataka kuucheza, nduki zitakuwa nyingi usiku mwema.